Jeshi la Israeli limethibitisha kifo cha afisa mkuu wa kijeshi aliyeuawa kaskazini mwa Gaza katika shambulio la Hamas. Kanali Hassan Daksa, kamanda wa brigedi ya 401, ameuawa katika eneo la Jabalia wakati kilipuzi kilipolipuka baada ya kuondoka kwenye kifaru chake. Msemaji wa jeshi Daniel Hagari amethibitisha kifo hicho. Kamanda wa kikosi ambaye pia amejeruhiwa vibaya katika tukio hilo anafanya idadi ya vifo vya wanajeshi wa Israeli kuongezeka, ambapo mpaka sasa wanajeshi 747 wamefariki dunia tangu Oktoba 7, 2023, huku takriban wanajeshi 4969 wa Israeli wakijeruhiwa huko Gaza. Huko nako nchini Lebanon, Israeli imefanya mashambulizi ya anga katika mji wa Beirut nchini Lebanon usiku kucha kwa kile ilichosema kuwa inalenga matawi ya benki ya Aka. Shirika la habari la serikali ya Lebanon NNA limeripoti shambulizi lililotokea kwenye tawi la benki karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rafiki Hariri mjini Beirut. Hadi shambulizi linatokea majira ya saa 5:45 usiku kwa saa za eneo hilo, uwanja wa ndege ulikuwa ukifanya kazi kama kawaida. Ndege kutoka Dubai ilipaswa kutua saa 5:59, lakini ililazimika kuchelewa kuwasili kwa dakika 17, ndiyo ikawa ponapona ya kukutana na shambulio hilo. Israeli imeshambulia pia kusini mwa Lebanon. Kwa sasa inalenga matawi ya benki ambayo inasema yanaliunga mkono kundi la Hezbollah. Mlipuko umesikika katika wilaya ya Daye ya Beirut Kusini, eneo linalodhibitiwa na Hezbollah, pamoja na bonde la Bekaa na kusini mwa Lebanon. Bado haijajulikana ikiwa kuna majeruhi wowote. Jeshi la Israeli awali lilionya watu wanaoishi katika maeneo 25 nchini Lebanon, ikiwa ni pamoja na maeneo 14 katika mji mkuu wa Beirut. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesisitiza kuwa litalenga benki na miundombinu mingine ya kifedha inayosaidia Hezbollah. Katika taarifa iliyotolewa jana Jumapili jioni, msemaji wa IDF Daniel Hagari alionya kwamba mtu yeyote aliye karibu na maeneo yanayotumiwa kufadhili shughuli za Hezbollah lazima aondoke katika maeneo hayo mara moja. Tutashambulia maeneo lengwa kadhaa katika saa zijazo na maeneo mengine lengwa zaidi usiku kucha, alisema Daniel Hagari. Katika siku zijazo tutafichua jinsi Irani inavyofadhili shughuli za kigaidi za Hezbollah kwa kutumia taasisi za kiraia, vyama na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanatumika kama vyanzo vya pesa za ugaidi, Daniel Hagari ameongeza. Shirika la habari la serikali ya Lebanon NNA limeripoti mashambulizi kwenye matawi ya benki ya Al-Kardi, Al-Hassan Association pamoja na mashariki mwa bonde la Bekaa. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online. To follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.